Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na tunaelekea katika maeneo ya ukanda wa Gaza tukikujuza nini ambacho kinaeleza, lakini ni kwamba ripoti zinaeleza kwamba mkuu wa majeshi ya Israel amekoswakoswa katika maeneo ya kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Ripoti zinasema kuwa mkuu wa vikosi vya majeshi ya Israel amekoswakoswa katika kile kilichoaminiwa kwamba ni makombora ya wapiganaji wa Hamas huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Hii ni baada ya wapiganaji wa tawi la kijeshi la harakati za wanamgambo hao wa Kiislamu wa Kipalestina Hamas, Izzuddin al-Qassam, kushambulia kwa kombora eneo alipokuwa mkuu wa majeshi ya Israel Herzi Halevi huko kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kumkosakosa. Kiongozi huyo hata hivyo amekoswa na makombora, lakini ni maeneo ambayo yalikuwa na askari wake na yeye mwenyewe na yalifanyiwa mashambulizi. Duru za habari huko Israel zimeripoti kuwa wapiganaji wa brigedi za Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, wamefanikiwa kushambulia nyumba ambayo Halevi aliaminika kuwepo kaskazini mwa Gaza. Vyombo vya habari vya Israel vinasema kwamba Halevi ameokoka jaribio la mauaji kwa sababu shambulio hilo lilitokea muda mfupi tu baada ya kuondoka kwenye nyumba hiyo iliyoshambuliwa kwa makombora na Hamas. Wanajeshi wasiopungua wanne wa kikosi cha 888 cha jeshi la Israel wameuawa katika shambulio hilo la Hamas, ambapo hapo awali nyumba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika mji wa pwani wa Kaisaria kusini mwa Haifa ulilengwa na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani, na hii ilifanywa na wanaharakati wa Hizbullah kutoka nchini Lebanon. Hata hivyo, wakati huu kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya kuwasaka viongozi. Israel imewasaka kwa kiasi kikubwa viongozi wa makundi ya wapiganaji wa Hizbullah pamoja na Hamas, lakini pia kwa upande wa makundi haya wakati huu ni kama vile yanataka kulipiza kisasi kwa kufanya mauaji kwa viongozi wakuu wa majeshi, lakini pia na viongozi wengine wakubwa. Hata hivyo, katika taarifa nyingine inaeleza kwamba Hamas wamefanya mashambulizi makubwa katika maeneo ambayo walikuwepo wanajeshi wa Israel, na inadaiwa kwamba kuna baadhi ya askari wa kijeshi wa Israel waliouawa, ingawa mpaka sasa bado hakuna taarifa ya kwamba ni wangapi waliouawa katika maeneo gani ambayo yameshambuliwa na Hamas. Hamas ilitoa taarifa yake kwamba ilishambulia maeneo mengi ya kaskazini na ni maeneo ambayo yalikuwa yakikaliwa na wanajeshi wa Israel IDF. Katika hatua nyingine, wanaharakati wa Hizbullah wa Lebanon wametangaza kuwa wameshambulia kwa makombora katika vitongoji vinne vya walowezi wa Israel kaskazini mwa ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Waisrael. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, harakati hiyo imevipiga kwa makombora vitongoji hivyo ambavyo wanaishi raia wa Israel, ikiwemo katika eneo la Kiryat Shmona huko kaskazini mwa ardhi ya Palestina zinazokaliwa na Israel. Vile vile Hizbullah ya Lebanon imetangaza kuwa mashambulizi hayo ya makombora dhidi ya vitongoji hivyo vya walowezi wa Kiisrael yamefanikiwa, ikiwa ni kutekeleza onyo ililolitoa huko nyuma la kuwataka wakazi wa vitongoji hivyo wahame kwenye maeneo hayo. Na huko nyuma Hizbullah ya Lebanon ilikuwa imetoa onyo kuwa itashambulia karibia vitongoji 25 vinavyokaliwa na Israel na kuwataka wanaoishi kwenye maeneo hayo wahame haraka iwezekanavyo. Jumatano ya wiki hii Hizbullah walishambulia karibia vitongoji 32 vinavyokaliwa na walowezi wa Israel, vituo vya kijeshi, zana za kijeshi na maeneo mengine muhimu ya kijeshi katika maeneo ya Palestina. Hata hivyo, tangu Septemba 23 jeshi la Israel limekuwa likifanya mashambulizi makubwa kwenye maeneo mbalimbali kusini mwa Lebanon. Katika kujibu jinai hizo, Hizbullah ya Lebanon pamoja na Hamas wamefanya operesheni nyingi dhidi ya maeneo na vitongoji vya Israel ambavyo wanavikalia lakini ni vya Wapalestina, na wakati huu bado wanatafuta namna ya kuweza kupambana na Israel, hasa jeshi lao la IDF. Kadhalika, wakati huo huo, Israel inazidi kupata misaada kutoka nchini Marekani, na Marekani imeahidi kwa kiasi kikubwa itaendelea kusapoti namna ambavyo Israel inaendelea na mapambano yake katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo. Kubwa ni kwamba kamanda mkuu wa jeshi la Israel IDF Bwana Halevi amekoswa koswa na makombora, na ni muda mfupi tu baada ya yeye kuondoka katika nyumba ambayo alikuwa amekaa.
Lakini kimsingi ni kwamba makombora hayo yameua askari wanne katika nyumba hiyo ambayo ilikuwa katika ukanda wa Gaza, ukanda upande wa kaskazini mwa Gaza. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.